Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Because the league come back also, and we have one game and we start also, because they have Simba who play against Berkane from Morocco. I wish that this is good for football in Tanzania and Morocco. Two teams from Morocco, from Tanzania to be in final. It's good things for me. Also, I am here to speak about our game against Dodoma. In this part, all the games is tough, but our destiny is it's in our hand. We must to stay in our ranking if we want to be qualified for the CAF. So we have some problem because we have in this part of year some players who was very injured. We miss some players like Adolf, he's international player, good player. We miss before Chilambo in the first of the year, but he come back. Now we have some players who's injured like Pascal, and we have also Yaya. He's sick, and but we are not lucky. But we have team. We are group. We are family. So we prepare all the game. Our plan to win, because if we want to stay in our place, we must win. So we give also chance for the young players. You see, because we have good academy and we show some young players. And you know that in each national team, under 17, under 20, we have players from Azam. For example, in under 20, we have 5 players from Azam. It's good for us because we have chance, because we work to be in the top teams in Tanzania league, but also we work for the future to give chance for the young players from our academy. And you see now we have, in this year, we have signed 4 contracts for the young players for academy. It's amazing. It's very, very good. And also we have some players. And also in the first of the year, we have some players who was injured, like Sopo, like Tepsi, and they have making operation in South Africa. Now they come back, but we miss them in the end because they have good skills and they are good, intelligent, smart, and we need them. They come back, but they come back late, not early. So this is some problem that we have, but alhamdulillah, we take our team very, very strong because we change the mentality and we have now character to win the games. Because we have a challenge to be like in the future, like who play Champions League in Africa, Yanga or Simba, and that you know they have also very, very good strikers, and we in Azam we have a lot of chance to score, but we don't score sometimes. What we need a very, very good striker that we work with all the players to have this quality to score. And you see in our games, every time this is the wing, not the striker who score. This is the fullback who scores. Sometimes Lusajo, sometimes Pasco. And this is good for us to every player can score, but we need very, very, very good striker.
Okay, thank you, coach.
Thank you so much. That I said because we have a lot of players injured. For example, if I give you, in the tournament we played, Faisal was injured. And until now, he's not yet and 100%. Also, Yaya don't go with us. He come late because he was very, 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 very injured. That's what we have making with us.
Players from under 17, like Adnan, like Mohamed Chaba, like Mohamed Shabani, and also we have Foba is good, very very good goalkeeper, but we have also international goalkeeper Mohamed Mustafa. Now he is in Qatar, in Aspire. Perhaps he make operation, but he was injured with his national team. So when we saw like Faisal, international player, like Adolf, international player injured, like Mohamed Mustafa, one times Lusajo was injured in national team. He make mask. Now we have Pascal. He's not on 100%. Perhaps he don't play in the don't start the game. I must to have report from medical staff. So I think in this year, for the injured, we are not lucky.
Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Kwa mchezo mzuri, mchezo wa kimbinu kwa sababu Dodoma wana wachezaji wengi wazoefu ambao walishacheza sana ligi, pia wana wachezaji vijana, kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri zaidi, lakini aliyejiandaa vizuri zaidi ataibuka na ushindi katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana. Karibisha maswali.
Sisi kama Azam FC, wachezaji pamoja na technical kwa ujumla tuna malengo yetu. Sisi tupo kwenye malengo yetu, tumebakiza michezo mitatu ambayo sisi tunacheza mechi zetu ambazo tunazoziangalia, huwa hatuangalii timu nyingine. Kwa hiyo sisi tuna malengo yetu, sisi kama club tunapambana kuhakikisha kila michezo tuliobakisha tunapata pointi tatu.
Zungumza na mashabiki wa Azam kualika uwanjani.
Tunawalika mashabiki wote wa Azam FC uwanjani, kwani ushindi wetu sisi huwa unachangiwa na wao. Kwa hiyo support yao ni muhimu zaidi katika mchezo wetu wa leo na michezo iliyobaki. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kuangalia mpira mzuri na imani tutaibuka na ushindi.
Zungumza.
Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hadi hapa salama. Tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na technical bench kwa ajili ya mechi. Tunaamini mechi itakuwa nzuri, mechi yenye ushindani, lakini sisi kama Azam FC kwa maandalizi yetu tupo 100% kwa kuhakikisha tunapata point tatu ili kuweza kucheza Champions League. Uwanjani nimerejea, lakini napata muda wa kucheza kidogo kidogo kwa sababu nilitoka injury, lakini si muhimu sana mimi kucheza. Mimi ninachohitaji na timu kwa ujumla ni sisi kupata pointi tatu. Swala la mimi kucheza litakuja kwa wakati sahihi zaidi.